Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, taendelea na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya 39, tukiwa bado tuko katika vita vya Badr, sehemu ya pili. Katika sehemu hii ya pili, dada zangu katika iman, tutaangazia au nitaangazia kuhusu jeshi la Waislamu katika vita hivi vya Badr. Dada zangu katika iman, katika kuendelea na sehemu hii kuhusu ya vita vya Badr kuhusu jeshi la Waislamu, dada zangu katika iman, Waislamu walipata habari za kuwaponyoka kuponyoka msafara wa Abu Sufyan, na wakati huo huo wakapata habari za jeshi kubwa la watu wa Maka lililokabili azimia kwenda mji wa Badr. Kutokana na haya, dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitisha yani mkutano, na mkutano huo ulikuwa na lengo ya mabadiliko, na mabadiliko haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya ghafla. Ilimbidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aitishe yani mkutano huu wa mashauriano na wakuu wa jeshi lake. Aliinuka Abubakar radhiallahu anhu akatoa khutba nzuri ya kumuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yani kulazimika kwao, juu ya kulazimika kwao yani kupigana na makafiri. Kisha akainuka Umar bin Khattab radhiallahu anhu na kutoa kadhalika yani khutba nzuri vile vile. Kisha akainuka Al-Miqdad bin Amr radhiallahu anhu, wote hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akainuka watatu, yani Al-Miqdad bin Amr radhiallahu anhu akasema, ewe Mtume wa Allah, nenda kama atakavyo kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuko nyuma yako. Wallahi hatukuambii kama alivyomwambia wana wa Israel, yani mtume wao Musa alayhi salam, nenda wewe na Mola wako mkapigane vita, sisi tutakaa hapa tuna ngoja. Bali tunakuambia ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda wewe na Mola wako ukapigane, na sisi pamoja nanyi tutapigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vyema, kisha akamwombea dua Al-Miqdad. Dada zangu katika iman, watatu hawa wote walikuwa katika Muhajirin, watu wa Makka, ambao ni wachache katika jeshi hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapenda yani kujua rai ya viongozi wa watu wa Madina waliokuwa wengi katika jeshi hilo. Akasema, nipeni shauri lenu enyi watu wa Madina, maanswar. Akakusudia watu wa Madina. Kwanza kabisa Saad bin Muadh radhiallahu anhu aliyekuwa mmoja wa viongozi wa watu wa Madina akatambua hayo, akasema Saad, wallahi kama kwamba unatukusudia sisi ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Saad radhiallahu anhu akasema, sisi tumekuamini na kukusadiki na tukashuhudia kuwa uliokuja nayo ndiyo haki, na tukakupa ahadi zetu na neno letu kuwa tutakusikiliza na kukutii. Kwa hivyo endelea tu kama ulivyotaka, kwani wallahi kama utatutaka tuivuke yani bahari hii ukaivuka, basi tutaivuka pamoja nawe, na hapana hata mmoja kati yetu atakayebaki nyuma. Sisi hatuogopi kupambana na adui kesho. Sisi ni watu Wenye kusubiri katika vita na wakweli katika mapambano, na insha Allah ata yani kuonyesha ndani yetu yale atakayo kufurahisha, yani atakayokufurahisha, yani utayaona yani ndani ya macho yako yale yatakayokufurahisha wewe. Kwa hivyo tuongoze kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyasema haya sahaba Saad radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahishwa sana na maneno ya Saad radhiallahu anhu, akasema, nendeni na nakupeni bishara njema. Allah ameahidi mojawapo ya makundi mawili. Wallahi, yani kama kwamba ninaona wapi wataanguka kila mmoja kati ya maadui. Dada zangu katika imani, walipowasili mahali panapoitwa Adia, yani karibu na Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na swahibu wake wa pangoni, yani Abubakar Siddiq, walitoka na kuanza kufanya uchunguzi nje ya kambi yao, na katika kutembea kwao walikutana na mzee mmoja wa Kiarabu, yani wakamuuliza juu ya habari za jeshi la Makureish na juu ya habari za jeshi la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili asiweze kutambua ni katika kundi gani wao. Yule mtu akawaambia, kabla sijakujibuni, niambieni kwanza nyinyi mnatoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukituambia na sisi tutakwambia. Yule mtu akasema, nimesikia kuwa jeshi la Muhammad na sahibu zake, yani masahaba wake, lilitoka siku kadhaa wa kadhaa. Ikiwa yani habari hizo ni sahihi, basi leo watakuwa washafika mahali kadhaa. Akapataja mahali lililopo yani jeshi la watu wa Madina. Na nimesikia kuwa Makureish wametoka siku kadhaa wa kadhaa, na ikiwemo maneno niliyoambiwa ni kweli, basi leo watakuwa washafika mahali kadhaa wa kadhaa. Akapataja mahali lililopo jeshi la Makureish. Yani baada ya kumaliza kusema, akawauliza, nyinyi mnatokea wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sisi tunatoka, yani tunatokana na maji. Kisha akaondoka. Yule mtu akawa anajiuliza, hao wanatoka katika maji ya Iraq au maji gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema uongo, kwani viumbe vyote vinatokana na nini? Na maji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, na tunatokana kwa maji kila kitu kilicho hai. Dada zangu katika imani, mchana wake siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu watatu kwenda kupeleleza juu ya habari la jeshi la Makureish panapo kisima cha Badr. Nao ni Ali bin Abi Talib, Azubair bin Awam na Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhum. Waliwakuta vijana watatu wadogo wakichota maji kwa ajili ya kuwapelekea jeshi la Makureish, wakawateka na kwenda nao kambini ili kuwauliza maswali. Walipofika nao kambini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali. Kwa hivyo wao wakaanza kuwauliza mateka hao. Vijana hao wakasema kuwa wametumwa na Makureish kuwachotea maji. Masahaba walikasirishwa na jibu hilo, kwani walitamani wawe watu wa msafara wa Abu Sufyan. Wakawapiga sana mpaka wakasema kuwa wao ni watu wa Abu Sufyan na si watu wa jeshi la Makureish. Baada ya kutamka hayo wakawaachilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuswali akawaambia, waliposema kweli mliwapiga na walipokudanganyeni mkawaachilia. Walisema kweli wallahi, kwani wao ni watu wa jeshi la Makureish. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale vijana, nipeni habari za Makureish. Wakasema wapo katika ng'ambo ya bonde lile la mbali. Akawauliza, wako wangapi? Wakasema wengi. Akawauliza, idadi yao ngapi? Wakasema hatujui. Akawauliza, wanachinja wanyama wangapi kila siku? Wakasema siku nyingine wanachinja ngamia 9 na siku nyingine 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia maswahaba wake, yani radhiallahu anhum, idadi yao ni baina ya akawaambia yani idadi yao ni baina ya watu 900 na 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza tena wale vijana, nani katika vigogo vya Makureish wamo miongoni mwao? Wakasema Utba na Sheiba watoto wa Rabia na Abu al-Bakhtari bin Hisham na Hakim bin Hizam na Naufal bin Khuwailid na Al-Harith na Taima na An-Nadr bin Harith na Zama bin Aswad na Abu Jahl bin Hisham na Umayya bin Khalaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia maswahaba zake radhiallahu anhu, Makka imekupeni, yani imekuleteni vipande vya maini yao, vigogo vyao na vipenzi vyao. Dada zangu katika imani, Waislamu wakasogea mbele kidogo mpaka wakakaribia bonde la karibu na mahali palipopiga yani walipopiga kambi majeshi ya Makureishi. Allah aliwateremshia Waislamu tulivu, wakalala vizuri, hata wengine wakaota na kuamka wakiwa na janaba. Kwa vile mahali hapo hapakuwa yani na maji ya kuogea ili wapate kujitahirisha na wala ya kunywa pia hapakuwa na maji ya kunywa. Yani sheitani akaanza kuwatia wasiwasi. Vipi mtapigana kesho wakati miili yenu haina tahara? Vipi mtapigana kesho mkiwa na kiu? Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia mvua, na kutokana nayo wakaweza kujitahirisha, kuondoa uchafu wa sheitani na kuzipa nguvu nyoyo zao, na maji ya mvua pia yakawasaidia kuufanya mchanga chini yao uwe mgumu, wakaweza kutembea vizuri bila ya kuteleza wakati wa mapambano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Anfal aya ya 11, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan waliyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Alipokufunikeni kwa usingizi uwe ni uaminisho, yani kutoka kwake, na akakuteremsheni maji kutoka mbinguni ili kukusafisheni nayo na kukuondoleeni uchafu wa sheitani na kuzipa nguvu nyoyo zenyu na kuitia imara miguu yenu. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliamsha jeshi lake liondoke pale walipo haraka ili wawahi kusogea mbele karibu na mahali yani yalipo maji ya mji wa Badr. Wakasogea mpaka wakafika mwanzo wa visima vya maji ya Badr, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha kupiga kambi hapo. Mmoja katika yani maswahaba Al-Khabab bin Mundhir radhiallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, mahali hapa tuliposimama Allah amekuamrisha na hatuna haki ya kusogea mbele zaidi, au ni katika hila za kivita tu na rai yako mwenyewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bali ni hila na yani za kivita na rai yangu mwenyewe. Akasema, ewe Mtume wa Allah, mimi naona kuwa hapa si makazi mazuri, bora tusogee mbele mpaka mwisho ya visima vya maji ya Badri, tuvizunguke, kisha tujenge mahodhi, yani tujenge mahodhi, yani maboreholes, tuyajaze maji, kisha tupambane nao. Sisi tutakuwa yani tunakunywa na wao wasipate kunywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rai uliotoa ni nzuri. Wakaondoka na kusogea sehemu ya juu ya mahali yani yalipo maji, na usiku ukaanza kutengenea yani zile boreholes, yani mahodhi, na kuyajaza maji. Dada zangu katika imani, baada ya kumaliza kazi hiyo, Saad bin Muadh radhiallahu anhu akatoa rai Pajengwe mahali patakapokuwa makao makuu ya jeshi lao, ili waweze kujitayarisha na kuikabili hali ya hatari yoyote itakayotokea iwapo jeshi lao litashindwa katika vita hivyo. Akasema, ewe Mtume wa Allah, unaonaje yani tukakujengea yani kipaa mfano wa hekma, yani mfano wa hema, kisha tukakuwekea tayari wanyama wa kupanda, kisha sisi tutapambana na adui. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kuwashinda, hayo ndiyo tunayoyapenda. Ama ikiwa kinyume na hivyo, basi wewe utapanda yani wanyama wako na utakwenda kujiunga na wenzetu tuliowacha nyuma, kwani hao tuliowacha nyuma mapenzi yao juu yako ni makubwa pia kama sisi. Wangelijua kuwa yani utapambana na adui, basi wasingerudi nyuma na wangepigana jihad pamoja nawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kila la kheri kwa rai yake hiyo, na Waislamu wakajenga mfano wa mahema juu ya mlima, sehemu ya kaskazini ya uwanja wa mapambano, sehemu ambayo mtu anaweza kuviona vitu au vita vikiendelea bila ya taabu yoyote. Dada zangu katika imani, tutakomea hapo kwa leo na tutaendelea na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu vita hivi vya Badr. Shukran.